Maombi yangu yafike kwako, moyo uliyebondeka hautadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliyebondeka hautadharau. Ni haja yangu, ni kiu yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Ni haja yangu, ni kiu yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni mchana ulio mwema, mchana ulio safi ambaye Mungu ameweza kutuandalia na ameweza kutupatia kibali na uwezo ya kufika masaa kama haya. Tazama, tunamshukuru tu Mungu, tunasema ni asante kwa sababu imegharimu mkono wake. Hatuwezi kujigamba na kujipiga vifua vyetu tukisema ya kwamba tumefika wakati huu kwa ajili ya nguvu zetu. Hatuwezi kusema ya kwamba tumefika wakati huu kwa ajili ya neema yetu sisi wenyewe. Hapana, imegharimu huruma zake Mungu, umegharimu nguvu zake Mungu ili sisi kufika wakati kama huu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Majina yangu ni Night Chepchumba. Mchana wa leo nimeokoka. Yesu ni Bwana, nampenda Yesu, nimemfanya kuwa mwokozi wa maisha yangu. Haleluya. Siku ya leo ningependa tusome maandiko matakatifu. Siku ya leo tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 27 mstari wake ni wa kwanza hadi mstari wa 14. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana ni vyema kutafuta uso wa Bwana kila wakati, ni vyema kwenda mbele za Bwana kila wakati, ni vyema kusoma maandiko matakatifu ya Bwana kila wakati. Karibuni sana, ungana pamoja na mimi katika haya maandiko ya Bwana, katika hii injili ya Bwana, maana ni lazima injili ya Bwana wetu Yesu Kristo lazima isonge mbele. Haleluya. Nitasoma maandiko, mstari wake ni wa kwanza. Biblia inasema ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu, uzima wangu, ni muofu nani? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama maandiko matakatifu, Biblia inasema ya kwamba Bwana ni ngome, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Je, nimwogope nani? Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Siku ya leo, mchana wa leo, kama Bwana ni nuru yako na ngome lako, usiogope jambo lolote, kwa sababu yeye ndio kimbilio lako, yeye ndiye atakupigania kwa kila jambo ambaye itakuwa inakuja kwako, kwa magumu yoyote ambaye yatakuwa yamekusudia kukuja kwako. Kama kweli Bwana ni ngome lako na ni nuru yako, usiogope jambo lolote siku ya leo. Usiogope wachawi, usiogope waongo, usiogope wezi, usiogope jambo lolote ile mbaya, usiweze kuogopa. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana inasema ya kwamba ni muofu nani? Unamuofu nani kama unajua Bwana ni ngome lako? Kama unamwabudu Bwana, unamwabudu Mungu aliye hai, umuofu nani? Usimuofu mwanadamu, maana mwanadamu ana uwezo ya kuua mwili na roho. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa pili. Biblia inasema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatufunza siku ya leo, unapomtegemea Mungu, unapomkimbilia Mungu, hakuna kitu chochote ambacho utahofu, hakuna jambo lolote ambacho wewe utahofu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Biblia inasema ya kwamba watenda mabaya waliponikaribia ili wale nyama yangu, tazama, Biblia inasema ya kwamba walijikwaa.
Wote ambaye wanakufisia, wote ambaye wanatamani kuitoa roho yako, wote ambaye wanakutakia mabaya, ikiwa unamwabudu Yesu siku ya leo, kumbuka watajikwaa wote na wataweza kuanguka chini. Haleluya! Kama umemfanya awe kimbilio lako, kama umemfanya awe Bwana katika maisha yako, kama umemfanya awe kimbilio katika maisha yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 3. Biblia inasema ya kwamba jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inatufunza ya kwamba kama wewe unamjua Mungu na unampenda Mungu na umemkimbilia Mungu, Biblia inasema ya kwamba hata watu wakijipanga kupigana na wewe, Biblia inasema ya kwamba bado utamtumainia Mungu, na unapomtumainia Mungu unakuwa mshindi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia haijasema ya kwamba pia sisi tupigane vita vya kimwili. Hapana, vita vyetu kama Wakristo ni vita vya kiroho. Haleluya! Hatuwezi kupigana kimwili, ila tunapigana kiroho, ili Mungu wetu aweze kutushindania vita. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na mchana wa leo kama unapitia magumu yoyote ile, unapitia kukataliwa kokote kule, mtumainie Mungu bado. Mtumainie Mungu katika shida ambayo unapitia siku ya leo. Mtumainie Mungu katika magumu ambayo unapitia siku ya leo, na kumbuka atakupigania, hawezi kukuacha kamwe. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 4. Biblia inasema ya kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi ya kwamba adui zako wanakuwinda kiasi gani, ila jambo nzuri na jambo njema ni kutafakari matendo ya Bwana na kukaa hekaluni mwa Bwana siku zote, ukimngojea Bwana, ukimuinulia Bwana roho yako kila wakati, na kumtegemea Bwana na kumuita Bwana kwa kila jambo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa maana sisi ambaye tunamtegemea Mungu, ambaye tunamtegemea Yesu, ambaye tunategemea damu ya Yesu, hakuna jambo ambalo linaweza kututingiza. Haleluya! Mstari wake ni wa 5. Biblia inasema ya kwamba mradi atanistiri bandani, atanistiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stira ya hema yake na kuniinua juu juu ya mwamba. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Unapomngojea Mungu na kumtegemea Mungu, atakustiri na atakuinua juu sana, atakuinua juu ya mwamba, atakuweka juu ya mwamba isiyotingisika milele. Haleluya! Na huo mwamba ambaye Yesu atakuweka, hakuna mtu ambaye anaweza kulitingiza, hakuna mtu ambaye anaweza kulifikia. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea na maandiko. Mstari wake ni wa 6. Biblia inasema ya kwamba na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonisunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba naam nitamuhimidi Bwana. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo umezungukwa na maadui zako, inua kichwa chako utazame milimani, utazame kule juu mbinguni, utazame kiti cha enzi ambaye Yesu amekikalia, kiti ambaye Yesu anakitawala. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na inasema ya kwamba na umpatie Mungu dhabihu za sifa, uweze kumwabudu Mungu, uweze kumuinulia mikono yako juu, uweze kumshangilia. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Hakuna jambo ngumu wakati ambapo unamtegemea Mungu. Hakuna jambo ngumu wakati ambapo unamwabudu Mungu. Hakuna jambo ngumu wakati ambapo unaamini damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ni kila kitu katika maisha yetu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 7. Biblia inasema ya kwamba E Bwana, usikie kwa sauti yangu, ninalia, unifadhili, unijibu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ambia Yesu siku ya leo, mchana huu, mwambie ya kwamba unalia ili akustiri. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Akustiri.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwambie Yesu siku ya leo ninalia, asikie sauti yako, asikie kilio chako. Maana inawezekana ya kuwa kuna wakati mwingine unaweza kuwa unalia, lakini yeye hajasikia kilio chako. Lakini siku ya leo mwambie ya kwamba ninalia, unistiri Yesu, sikia kilio changu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mwambie ya kwamba asikie kilio chako na akufadhili na akujibu. Haleluya! Maana atakaposikia kilio chako, nina uhakika atakujibu, atakujibu sawa sawa na maombi yako ambaye umeomba. Maana Biblia inasema ya kwamba unapoomba mkate utapewa mkate. Haleluya! Unapoomba samaki utapewa samaki, hauwezi kupewa nyoka. Haleluya! Na Biblia inasema ya kwamba abishaye atafunguliwa na anayetafuta ataona. Bisha mlango wa Yesu siku ya leo, mtafute, tafuta uso wake siku ya leo, na kumbuka ataonekana siku ya leo na atakufungulia mlango mchana huu unapobisha. Haijalishi unabisha kwa ajili ya magonjwa, unabisha kwa ajili ya school fee, unabisha kwa ajili ya shida mingi, umefungiwa mlango, unabisha kwa ajili ya kukosa mtoto, unabisha kwa ajili ya kutaka upewe ndoa, labda unatafuta mke mwema ama unatafuta mume mwema. Bisha mlango siku ya leo na mlango utaweza kufunguliwa kwa ajili yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninasoma mstari wake ni wa 8. Biblia inasema ya kwamba uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitatafuta. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama siku ya leo, maana Biblia inasema kwamba tutafute uso wa Mungu. Kumbusha Yesu ya kwamba uliposema ya kwamba tutafute uso wako, moyo wako, wacha moyo wako siku ya leo, mchana wa leo iseme ndiyo, ninatafuta uso wa Bwana. Wacha moyo wako ukubaliane siku ya leo kutafuta uso wa Bwana. Haleluya! Kutafuta damu ya Yesu, kutafuta nguvu za Yesu, kutafuta huruma za Yesu, kutafuta neema zake Yesu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mstari wake ni wa 9. Biblia inasema ya kwamba usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, ee Mungu wa wokovu wangu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Biblia inatufunza ya kwamba wakati ambapo unapitia jaribu ama unapitia magumu yoyote ile, mkumbushe Mungu, muite Mungu, mwambie ya kwamba usifiche uso wako kwangu, usijifiche kutoka kwangu, usijifanye kisiwi Yesu. Ambia asikie kilio chako, asikie maombi yako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tuendelee na maandiko, mstari wake ni wa 10. Biblia inasema ya kwamba baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haijalishi ya kwamba familia yako imekuacha siku ya leo, familia yako imekutupa, familia yako haina haja na wewe, hakuna mtu ambaye anataka kusikia kukuhusu, lakini Yesu atakukaribisha. Ukimpenda Yesu atakukaribisha. Yawezekana ya kwamba marafiki wote wamekuacha, kila mmoja amekuacha, familia ilikuacha, hata watoto wako walikuacha, ndugu na dada walikuacha, baba na mama ambaye walikuzaa wamekuacha. Lakini kumbuka jambo moja, Yesu atakukaribisha. Yesu hawezi kukuacha, Mungu hawezi kukuacha, atakukaribisha. Haleluya. Mstari wake ni wa 11. Biblia inasema ya kwamba E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, wakati ambapo unapitia jaribu, wakati ambapo unapitia mambo magumu tena, ita Yesu, mwambie akufunze njia zake. Haleluya! Maana utakapojua njia za Yesu, utakapopita katika njia za Yesu, tazama mabaya yote ambayo yalikuwa yamepanga, yamekusudia kukufikia, hayatakufikia kamwe. Haleluya! Jifiche chini ya mwamba usiotingisika milele, na huo mwamba ni Yesu Kristo. Huo mwamba ni damu ya Yesu. Huo mwamba ni nguvu ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu adui zako wanakuotea, wanataka kukumaliza, wanataka kukumaliza, hawatakuacha. Jifiche katika damu ya Yesu, jifiche chini ya mwamba wa mwanakondoo aliyechinjwa msalabani kwa ajili yetu.
Mstari wake ni wa 12. Biblia inasema ya kwamba usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoa jeuri kama pumzi. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama, Biblia inasema ya kwamba ambia Yesu asikutie katika mikono ya watesi wako. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Maana Yesu asipokutia mikono ya watesi wako, hakuna vile watesi wako watakupata, kwa sababu wamepanga hata mashahidi wa uongo ili waende kushuhudia vitu ya uongo, labda ili uwekwe gerezani ama hata ufungwe, uuliwe. Haleluya! Ambia Yesu siku ya leo, mchana wa leo, asikutie katika mikono ya watesi wako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninasoma mstari wake wa 13. Biblia inasema ya kwamba naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kumbuka kuna nchi ya walio hai. Hiyo nchi ya walio hai ni wale wote ambaye wamepiga vita salama, wameshinda vita na wamenyakuliwa, wametembea katika utakatifu, wametembea wakimuhofu Mungu, wametembea wakimheshimu Mungu. Kuna nchi ya walio watakatifu. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Fanya bidii kutembea katika uhaki wa Bwana, kutembea katika njia za Bwana, kutembea katika kumuhofu Bwana ili uweze kufika nchi ya walio haki, maana watenda dhambi hawatafika hiyo nchi ya walio haki. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninasoma mstari wake wa 14 na ninamalizia na huu mstari wa 14. Biblia inasema ya kwamba umungoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umungoje Bwana. Haleluya! Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tazama haya yote ambaye tumeweza kuyasoma, imemalizia ikisema umungoje Bwana, mungoje Bwana. Jifunze kumungoja Bwana, jifunze kutulia. Jifunze kutulia, jifunze kuomba na kumungoja Bwana. Usiwe na haraka ya kuondoka mbele za Bwana. Mungojee Bwana na uwe hodari, uwe hodari katika maombi, uwe hodari katika kasi ya Mungu, uwe hodari katika kutafuta uso wa Mungu. Haleluya! Biblia inasema umungoje Bwana. Yawezekana ulikuwa unakata tamaa siku ya leo na magumu ambayo unapitia, unakata tamaa na maisha duniani, lakini Biblia inasema ya kwamba mungoje Bwana, usikate tamaa siku ya leo. Bwana atakukumbuka siku ya leo. Haleluya! Na Mungu awabariki mchana wa leo. Mungu awakumbuke, afungue njia zenu zote siku ya leo. Amen and amen.